Uchaguzi mkuu nchini Ghana ulianza hii leo katika zoezi ambalo linachunguzwa kwa kina na nchi nyingi ikiwemo Kenya ambayo inanuia kufanya uchaguzi mkuu wake katika kipindi cha miezi 3 ijayo.
Oh, I can do it anywhere you people can.
Uchaguzi ambao mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Isaack Hassan anahoji kwamba utakuwa kielelezo chema kwa nchi hii. Hata hivyo, Hassan ana wasiwasi na idadi ya wapiga kura waliosajiliwa, akihoji kwamba huenda tume ya IEBC isiafikie lengo la kuwasajili wapiga kura milioni 18.
At the rate in which we are going, I'm very concerned. It's very likely that we will not be able to reach it. I think, I don't know for what reason, people don't seem to be that much enthused about elections. We may just maybe reach our current target of 12 million.
Hivyo basi kuwahimiza Wakenya kutumia muda uliosalia kujisajili kwa wingi na kupinga hatua ya wabunge ya kutaka tume hiyo kuwasajili wasio na vitambulisho vya kitaifa kwa kutumia vyeti vinavyoonyesha kwamba wanasubiri vitambulisho hivyo.
This is coming too late in the day. And number two, even if it's allowed, it's going to bring more complications because waiting cards has been abused a lot in the country before.
Hassan aliyekutana na ujumbe wa wachunguzi wa uchaguzi kutoka nchi 13 barani humu amewataka Wakenya kujifunza kutoka uchaguzi mkuu wa Ghana, hasa kuhusu swala la ukomavu na utangamano. Na sawia tu na Kenya, Ghana kwa mara ya kwanza inatumia mitambo ya elektroniki ya kuwasajili wapiga kura, japo shughuli hiyo ya kuwasajili wapiga kura ilikamilika miezi 7 iliyopita.
Na tumeona kwamba kweli watu wa Ghana wana imani kwamba kura yao itakuwa ni kura ya amani na pia ya haki.
Janet Chapia, Citizen Nipashe.